Nzuri ndio waliokufanya tukutambue kwamba aisee, kumbe wewe umeokoka ukweli. Kama napo tukipita tu kwenye tambarare bila kukutana na mawe njiani, nayo hiyo sio safari. Na ndio maana unaposafiri unaweza kukutana na miba njiani, unaweza kukutana na michongoma njiani. Unapoikwepa unapata akili ya kusema hapo pana miba, ngoja nikwepe. Uwe na amani na mtu uliye naye, jirani yako, uwe na amani naye. Haleluya! Uwe na amani, mtikise, mwambie nina amani na wewe. Msemeshe tena, mwambie nina amani na wewe. Hata kama alikuwa anakuchukia wewe, mwambie nina amani na wewe. Haleluya! Wengine hawaelewi, unaweza ukakaa na kitu moyoni unajisumbua tu, hakuna sababu. Tumekuja hapa tunaachilia kila kitu, tunaacha Bwana atawale maisha yetu, tunaacha tuendelee na safari. Hakuna safari ya kubeba watu. Kwa nini tubebe watu wakati tumekuja hapa kumtukuza aliyeziumba mbingu na nchi? Kwa nini? Na Mungu ametuumba kwa makusudi. Mwambie jirani yako, Mungu amekuumba kwa makusudi. Msemeshe tena, hata kama nanuna, mwambie Mungu amekuumba kwa makusudi. Alafu kama unaweza, mwambie I love you. Haleluya, haleluya. Kutoka sura ile ya 14. Kutoka sura ile ya 14 tutasoma mstari wa 9 na wa 10. Kutoka sura ile ya 9 tutasoma mstari. Kutoka sura ile ya 14 tutasoma mstari wa 9 na ule wa 10. Lakini pia nilikuwa natamani mtu mwingine anisomee Mathayo 13 asome mstari wa 25 mpaka 28. Najua wako wengi unaweza soma hapo. Mimi nitasoma hiyo Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 9, na yule atasoma Mathayo 13 25 mpaka 28. Na watangulia kusoma. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, Mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Tuishie hapo. Mathayo, yule niliomba yoyote kule nyuma hawatakusikia kabisa. Hebu subiri maiki ije. Nataka yuko kule, yuko kule, nataka wasikie kabisa mpaka kule nyuma. Tutasikia wa hapa karibu, lakini wa kule nyuma hawatasikia, na ni vizuri sana wakasikia, kwa kuwa tunachokisoma ndilo neno la Bwana.
Amen. Mathayo sura ya 13 mstari wa 25 mpaka 28.
Ndio.
Maandiko yanasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa na mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuelewane vizuri, unajua wainjilisti wakati mwingine tunashindwa kupangilia mambo vizuri. Ila nataka hapa nianze kwa utaratibu ili tuelewane vizuri. Maneno haya nimeyapa kichwa kinachosema shughulikia adui zako nyuma yako. Kwenye maisha tunayoishi, nilikuwa nasikia kuachilia neno la kusema tushughulikie adui zetu wanaokuja nyuma yako. Mshike rafiki yako wa kushoto hapa, nataka niwe mpole kidogo. Natamani hivi, huyo uliyemshika anao maadui, anao maadui. Huyo uliyemshika anao maadui. Ili njia yako iwe salama, utembee vizuri, ni muhimu kashughulikie adui zako nyuma yako. Mwachi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma Biblia yangu ninaona ina uwazi mkubwa namna ambavyo Mungu aliwatoa wana wa Israeli kule Misri. Kiukweli aliwatoa wana wa Israeli katika ishara nyingi na miujiza mingi. Farao hakutaka kuwaacha wana wa Israeli